Naam, kaka Lofty, ni kwamba mzozo huu umekuwa kwa muda sasa na unazingira utata wa kuhusiana na kipande cha ekari 3, na ni kutokana na kwamba ipo soko ambayo sasa kila mmoja anadai umiliki, ambao na wachuuzi ambao wapo katika eneo hili wanasema hapa ndio wamejua kama ni kwao, mahala pa kufanya biashara. Na kama unavyoona pia zipo bidhaa tofauti tu, kuna kama nazi zipo hapa, bidhaa kama vile mahindi ambazo labda zimetoka shambani. Kwa hivyo kwa Mkenya wa kawaida ambaye angetaka labda kuja kutafuta chakula cha siku na kuja kufanya mambo ambayo yanahusiana na mapishi, basi hapa ndio kwao. Na muhimu pia kuweza kwa manufaa ya mtazamaji kwamba kuhusiana na mahala hapa tulipo ambapo ni eneo hili la Mazeras, ni kwamba mita 100 kutoka upande wangu wa kulia ni barabara kuu ya kutoka Nairobi kwenda Mombasa, na pia hapa mbele kuwa na barabara ambayo inaunganisha barabara hiyo kuelekea katika maeneo ya Kilifi au katika kaunti hii ya Kilifi kama vile Kilifi mjini. Na kulikuwa na maandamano muda mchache tu uliopita, na ndipo sasa ningependa kuwahusisha baadhi ya wachuuzi wafanya biashara katika eneo hilo watueleze tatizo ni nini. Majina mwanzo.
Majina yangu naitwa Miriam Mwende. Hii soko inaitwa soko la Mazera la wana Mazera Community Market. Tumekuwa tunafanyia kazi hapa mpaka mwezi wa 7, mwezi wa 8 tukaletewa barua ambayo ilituambia tuondoke hapa tarehe 31 mwezi wa 8. Na sisi kama wanasoko tukajiangalia tukaona tumedunishwa sana. Maana mwezi wa 4 waziri wa Kilifi County wa Trade alikuja hapa akatuhakikishia kwamba watatujengea hili soko. Na kama wanasoko tukawa tumeshirikiana tukijua tutajengewa, watatuonyesha mahali badala pa kwenda, hawakufanya hivyo. Baadaye tulipata barua baada ya miezi 3 kwamba tuondoke sokoni.
Labda utata huu sasa umeweza kuathiri vipi shughuli zenu, maisha ya kawaida kivipi?
Mimi nimekuwa hapa nikiuza matunda kama avocado, mandizi na maembe na machungwa. Sasa hizi vitu zote wakati tulipata hivyo, watu wameacha kuja sokoni. Ile siku ilikuwa ndio tuondoke, watu wengi waliacha kuja soko hapa. Kwa hivyo sisi biashara yetu imeenda chini. Ukiangalia kwa vibanda, ukiingilia ndani utapata matunda yameoza, mboga twachukua zinaoza, maana wale walikuwa wamekuja na walikuwa na imani na hii soko hawana imani tena, inabidi waende soko badala kama Mariakani, kama Kongowea. Sasa sisi hatuna kazi hapa, tumeenda chini.
Hapa wateja wenu wanatoka wapi? Kuna barabara kuu mbili hapa muhimu.
Hii barabara imetoka hapa inayopita hivi yaenda Kilifi. Kuna watu wanatoka Kaloleni, Chonyi mpaka na huko kuendelea hata Kilifi wengine. Tunao watu wanatoka sehemu ng'ambo hii inaitwa Kasemeni, wanatoka Kasemeni mpaka Kinango. Tukirudi hivi kuna Kokotoni, kuna uwanja wa ndege, kuna wengine wanatoka kule. Na baadhi ya hapa hivi kuna mitaa ya Mombasa ambayo ni Mikindani, Miritini, kuna Changamwe. Watu wanakuja hapa kwa sababu gani? Kwenda town kuna kuwa na jam asubuhi. Kwa hivyo wanaona wakija hapa Mazera itakuwa ni rahisi kwa usafiri, infrastructure. Ndio sababu hapa sasa tumepata shida, maana watu wameenda sehemu badala.
Labda wewe brother, ungetaka nini kutoka kwa utata huu kuna na mweze kufanya biashara kwa njia iliyo sawa?
Kwa majina naitwa Innocent Ocheng. Kile ningependa kwamba serikali iweze kutusaidia. Manake anayetunyang'anya shamba hili anaona sisi ni wanyonge. Manake kuna mabwenyenye ambao wana tabia kwamba mahali popote ambao ni public land wanataka iwe yao. So ningependa serikali iweze kutusaidia angalau our case tuweze kusikizwa. Manake hii soko ikitoka hapa hata economy ya Mazera itakuwa affected. Kwa sababu 3/4 ya watu ambao wamerent nyumba hapa ni watu wa soko. Na pia ukiangalia mabiashara kama ma-M-Pesa na biashara zote zitakuwa affected hii soko ikitolewa hapa. Kwa hivyo my plea to the government, to Uhuru Kenyatta na naibu wake, tafadhali angazia sisi wanyonge tunaumia. Tunaumia kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna pesa. Kwa hivyo tungepanda tupate haki yetu. Soko letu tubaki nalo. Limekuwa hapa na kuna mtu leo atakuja claim kwamba yeye ndio mwenye soko. Tunaumia sana because hata tuko kwa tension. Manake hata wateja wetu sahii hawaji. Wakiingia soko wanadhani kama watashikwa. Si wenye soko wenyewe tunafunga mapema, tumeathirika. Yaani ile mapato yetu ya soko imepungua maradufu tangu hivi vitu zianze. Kwa hivyo tumeathirika sana.
Nyanya, wewe tupe historia ya soko hii na labda wewe una usemi upi?
Kwa majina Umazi Mkuba Lugogo. Soko hili kwa usemi mpya, hili soko tulianza kitambo, karibu tuna miaka 3 hapa. Tuko sokoni, hatuna shida. Tulikuwa tukiuzia mabarabarani. Aliyetuleta hapa sijamsahau, ni Kenga na Ngale na Panga, ndio aliotuweka hapa. Ofisi yetu ilikuwa pale juu. Tunaona maajabu, tunaingia mabwenyenye. Mabwenyenye yale tangu ikiingia hapa, vitu vyetu haviendi tena, makabichi yanatupwa, Masukuma yanatupwa. Mimi mwenyewe napika sima na chapati. Nilikuwa nikipika sima mifuko mitatu, siku hizi napika mfuko mmoja na nusu na sima naibeba kuipeleka nyumbani. Hakuna watu wanaokuja, wakina maduka pia wanazoroteka. Kwa hivyo nawaomba nyinyi wenzangu, wakina wale wakina wabunge pia makansel wote pia wakina Uhuru, watuangalie kwa macho mawili, watusaidie hili soko. Hili soko sisi hatutatoka mabwenyenye, hatuyajui. Soko ni la kitambo, ukiwa unatuletea barua ya mwaka mmoja na sisi hapo tunaishi miaka 4, ile miaka mingine utakuwa umeemeza wapi wewe? Kwa hivyo nataka hili soko letu tulipate. Tukipata hili soko letu tutasaidika. Angalia mimi hapa nilipo mtu mzima, natoka Wantuani kule, hata saa nyingine sina tikiti, naja na miguu mpaka hapa. Na nikifika napika chapati kilo 1 na chapati hizo nazibeba kuzipelekea wajukuu. Makastoma hakuna tena, watu ni waoga na masoko. Hebu fanyeni bidii wenzangu, mtuachilie hili soko, mabwenyenye yaende zao. Hili soko ni
Mwalipa kodi kwa serikali ya kaunti labda inawaambia nini?
twalipa kodi na serikali ya kaunti. Tulipoona mambo yameingiliwa, county council ilipiga miezi miwili, hatuitupitii, hawatupitii kabisa kuchukua pesa hapa. Ni tung'ang'ane. Askari pia twafanya kuzozana kwa sababu hivi vitu vinalindwa, hatuna pesa. Hata juzi ndo wakaanza kuja au county council ndo wakaanza kuingia tena, wakuja wana haya haya, hatuoni maneno yoyote. Tunataka serikali itusaidie, hatuoni lolote kwao.
Asante sana. Naam, ni baadhi ya semi kutoka kwa wachuuzi hawa ambao wameendesha biashara katika eneo hili, na wanasema kwamba kamwe hawataondoka, na jinsi unavyoona bidhaa ni tele, lakini wanasema kwa sasa labda wale ambao wamekuwa wakija kununua wameweza kupungua, na wanataka labda mzozo huu kuhusiana na umiliki wa kipande hii cha ekari 3 kiweze kutatuliwa ili kila mmoja ambaye aliyoko katika eneo hili ya soko la Mazera waweze kupata pesa za kuweza kukimu maisha yao, na pia kwa wakazi ambao wako katika eneo hili waweze kupata bidhaa hizi kwa njia iliyo sawa na bila ya bugdha ya aina yoyote. Kaka Lofty.
Asante sana Mtalaki, lakini pengine kabla nikuachilie, je, umepata mamlaka, sauti ya mamlaka yoyote kuzungumzia swala hili ama ni kauli tu za hawa akina mama ambao wengi naona ni wa kujitafutia pale kusaka tonge kunradhi, katika hali ya ulalahoi?
Na katika kuhusiana na serikali ya kaunti ya Kilifi ambao tunaarifiwa kwamba wamekuwa wakichukua kodi katika eneo hili, na tunaarifiwa kwamba katika siku za hivi karibuni hawajakuwa wamekuwa wakifika hapa kutokana labda na ile utata ambao umekuwepo. Na pia kingine ambacho tumeweza kudhibitisha ni kwamba zipo stakabadhi ambazo waliweza kuelekea mahakamani, na sasa jambo hili kulingana na wachuuzi hawa wanasema kwamba wangehitaji suluhu ya haraka kutoka kwa idara ya mahakama ili kesi iliyoko mahakamani iweze kutatuliwa. Manake wao wanahisi kwamba mkate wao wa siku kila siku kukicha unazidi kupungua kutokana na ile hofu ya kwamba wateja wao ambao wamekuwa wakija hapa sasa hawawezi kufika hapa, na jinsi walivyoweza kusema kwamba eneo hili ni muhimu sana, linaweza kuwahudumia wakazi wa kaunti ya Kilifi pamoja na kaunti ya Mombasa. Endapo utakuwa unatoka katika maeneo ya Miritini vile, basi utaweza kufika hapa katika muda wa haraka ukilinganisha na kwamba uweze kuenda soko ya Kongowea. Hivyo basi ni kaunti mbili ambazo zinaweza kutegemeana, na hivyo kwao wanachoomba basi kutokana na mzozo huu ni pande zote mbili ziweze kuja kwa pamoja na idara ya mahakama iweze kukaa na kuharakisha kesi iliyoko mahakamani. Kaka Lofty.
Shukran.